Hujambo na karibu kusikiliza jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Leo ni Alhamisi ya tarehe 14 Disemba mwaka 2017. Mimi ni Flora Nducha. Tuanzie barani Afrika ambapo leo nchini Tanzania taifa hilo limekuwa na huzuni kubwa na simanzi. Serikali, wanajumuiya, wananchi, familia, mashirika na Umoja wa Mataifa wameungana pamoja ili kuweza kuwaenzi na kutoa buriani kwa askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka nchini humo 14 waliofariki dunia baada ya kushambuliwa juma lililopita. Lea Mushi na taarifa kamili.
Ni wimbo mahususi kwa ajili ya kuwaenzi walinda amani hao katika tukio hilo lililoigubika Tanzania na simanzi kubwa. Limeambatana pia na sala, hotuba na utoaji heshima za mwisho kabla miili ya marehemu kusafirishwa kwa mazishi. Aliyeongoza tukio hilo ni Waziri Mkuu wa Tanzania Bwana Kassim Majaliwa, na limehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo familia za marehemu, viongozi wa serikali, mashirika, wanajamii na Umoja wa Mataifa ambao umewakilishwa na mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani za umoja huo Bwana Jean Pierre Lacroix.
I came here to express our condolences to
Nimekuja hapa kutoa rambirambi zetu kwa serikali, watu wa Tanzania na familia za walinda amani hao 14 kutoka Tanzania waliouawa, na pia kutoa shukrani za dhati za Umoja wa Mataifa kwa Tanzania kwa uwajibikaji wao mkubwa katika masuala ya amani na hususan ulinzi wa amani.
and to peacekeeping in particular.
Akizungumzia pigo hilo si tu kwa Tanzania bali kwa jumuiya ya kimataifa na hususan operesheni za ulinzi wa amani, Waziri Mkuu Bwana Majaliwa amesisitiza haja ya uchunguzi wa kina.
Serikali ya Tanzania inaitaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa kina ulio wazi na wa ukweli kwa damu hizi za Watanzania zilizomwagika ili tujue na haki iweze kutendeka. Ni matumaini yetu kuwa Umoja wa Mataifa watafanya hivyo kwa haraka.
Akiunga mkono hoja hiyo kwa niaba ya Umoja wa Mataifa, Bwana Lacroix amesema
There will be an investigation of what happened, what led to this very serious incident.
Kutakuwa na uchunguzi wa nini kilichotokea, nini kilichosababisha tukio hilo.
It's way too early to draw any conclusion.
Bado ni mapema sana kufikia hitimisho lolote.
We will work with Tanzania and other two contributing countries to determine exactly what has happened and what measures we can take together to better protect our soldiers and civilians that we're serving.
Tunashirikiana na serikali ya Tanzania na nchi nyingine wanaochangia vikosi ili kubaini nini hasa kilitokea na hatua gani tunaweza kuchukua pamoja ili kuwalinda vyema askari wetu na raia tunaowahudumia.
Na sasa tuangalie habari njema. Nchini Somalia, kundi kubwa la Wasomali wameanza kurejea nyumbani baada ya amani taratibu kuanza kurejea nchini humo. Na kwa wengi suala hili limekuwa ni kama ndoto, lakini sasa si ndoto tena. Miongoni mwa watu ambao wanarejea nyumbani ni Fadumo mwenye umri wa miaka 24. Aliamua kukata shauri mwaka jana, na kwa msaada wa UNHCR Fadumo amefanikiwa. Patrick Newman anaarifu.
Kismayo nchini Somalia. Akiwa nyumbani anaandaa kifungua kinywa, Fadumo binti wa miaka 24 ambaye maisha yake yote ameishi ukimbizini nchini Kenya. Mwaka mmoja uliopita alikata shauri na kurejea nyumbani ili kujenga upya maisha yake na ya nchi yake. Na kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wengine wa misaada ya kibinadamu, ndoto yake ikatimia. Akapatiwa mafunzo ya ujasiriamali na kuanzisha biashara yake ya kuuza na kutengeneza batiki ambayo sasa imeshairi, akiwa na matumaini makubwa ya maisha yake ya baadaye, hajutii uamuzi wake.
Maasha Allah, farxad aad iyo aad u weyn aan dareemay.
Nina furaha kubwa sana kwamba tulirejea nchini mwetu.
Wadankayga nabada, dadkayga iyo dadkeena hore, dalkeena hore baan usoo laabanay.
Amani inaanza kurejea taratibu.
Haddana meel xorriyadeena waaye caadi intay ujeedaa intay ka imaata la isma dhahayo.
Tumerejea kwa watu wetu, tunaishi kwa uhuru na hakuna anayekuuliza umetoka wapi.
Soomaaliya dhexda aan dhexgalna le waa bulshadeena le.
Na punde tutakuletea makala. Leo ni siku ya Alhamisi, inamulika malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Tutaelekea nchini Tanzania kuangalia kituo ambacho kinakabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu miongoni mwa wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Lakini kwanza tupate taarifa mbalimbali na Selina Cherobon.
Kila dola moja inayowekezwa katika sekta ya afya inazalisha dola 20 katika ukuaji wa uchumi, amesema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres huko Tokyo, Japan, wakati akihutubia jukwaa la afya kwa wote. Ripoti mpya ya Shirika la Afya Duniani WHO na wadau wake inaonyesha kuwa watu 650,000 hufariki dunia kila mwaka kutokana na magonjwa ya njia ya hewa yatokeayo kwa msimu ikiwemo homa ya mafua.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP limekaribisha jitihada za muungano wa hoteli za kifahari za Phuket nchini Thailand pamoja na maduka ya kifahari za kujiunga na kampeni ya kimataifa ya kuepusha plastiki kuingia kwenye bahari. Na chonde chonde zaidi zaelekezwa huko Mexico na wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wakisihi baraza la Seneti lisipitishe mswada wa sheria wa kuruhusu jeshi kupewa jukumu la kipolisi.
Naam, ahadi ni deni. Sasa ni wakati wa makala. Assumpta Massoi, karibu.
Mimi nimeugua kwa muda wa miaka 4 sasa.
Huyu ni Athman Mohamed. Aliwahi kuwa mchimbaji mdogo wa madini huko Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara nchini Tanzania.
Samahani kidogo, ninapoongea kidogo ninakuwa sauti na matatizo kutokana na kifua.
Ni wakati wa ufunguzi wa kituo cha kisasa cha kutoa huduma za kifua kikuu, ukimwi na magonjwa yatokanayo na shughuli za uchimbaji madini katika hospitali ya magonjwa ya kuambukiza Kibong'oto mkoani Kilimanjaro nchini humo, ambapo Bwana Mohamed anatoa ushuhuda wa jinsi uchimbaji wa madini ya Tanzanite huko Mererani ulivyomsababishia madhara ya kiafya.
Mara ya kwanza nilikuwa nimekuja hapa mwaka 2013, nikapimwa kwenye kohozi, haijatokea tatizo, ikaonekana matatizo yako kwenye mapafu. Piga x-ray ikaonekana mavumbi. Nikatumia vidonge kwa muda wa mwezi mmoja, katulia, ikawa vimetulia, kakaa mwaka.
Baada ya mwaka mmoja hali ikazidi kuwa mbaya.
Nikaja tena nikapimwa tena x-ray nyingine, nikaambiwa mapafu yameathirika na ulanga. Kauliza kama ni ulanga nitafanyaje? Kaniambia bwana, hii inasumbua sana. Wakaniandikia dawa vichupa viwili na vidonge tena, katumia mwezi mmoja.
Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi na Bwana Mohamed ilibidi arejee tena kwenye hospitali kuu ya Kibong'oto kwa matibabu zaidi.
Nilipotumia ule mwezi mmoja ikawa ndio balaa ambayo ilikuwa ni 2015 mpaka sasa hivi hali ya kifua ni shida. Ikawa nimeenda hospitali ya serikali nikapimwa, kaonekana hamna kohozi, kohozi lenyewe halitoki. Nikaandikiwa vidonge fulani, nikawa natumia, vikawa tu vinanipa unafuu wa kuweza kama kuishi, lakini sio unafuu wa moja kwa moja.
Mkurugenzi wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi Tanzania Dr. Abdulsalam Omar akakiri kwamba
Kuwa na kituo hiki itasaidia kuweza kubaini haya magonjwa yanayotokana na kazi ikiwemo kifua kikuu.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwa hiyo akasema kituo hiki ambacho ni sehemu ya utekelezaji wa azimio la nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC
kitaweza pia kutusaidia kugundua mapema watu kama kina kaka Athmani, lakini pia na kuwapatia tiba stahiki kabla hali haijakuwa ya juu zaidi.
Shukrani Assumpta Massoi kwa makala hiyo. Basi na kwa kibao hicho maridadi kabisa kutoka kwa bendi ya Kimulimuli tunakunja jamvi la jarida siku hii ya leo. Kibao hicho kilikuwa kina waenzi wanajeshi wa Tanzania waliomaliza kupigana vita vya Uganda mwaka 1979. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika jarida hili, mimi ni Flora Nducha. Kwa heri kutoka New York.